Sema neno. Sema neno. Sema neno. Karibu Nia24 TV. Jina langu ni Samson Simon. Wakati shule za msingi na sekondari zikifunguliwa na wanafunzi kurejea mashuleni, Waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki amefunguka kuhusu masuala ya rushwa na ukatili dhidi ya watoto katika sekta ya elimu. Akiwa katika kikao kazi mkoani Morogoro kilichojumuisha wakuu wa shule, walimu wakuu, maafisa elimu kata na wilaya na wadhibiti ubora, Waziri Angellah Kairuki amesema neno.
Viongozi, kuna nyakati mmekasimiwa madaraka ya kufanya teuzi, lakini vile vile mnakuwa mmekasimiwa madaraka ya kuweza kupendekeza wanaostahili kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Kwenye hili ni vema mkawa macho. Tumetoa mwongozo wa teuzi mbalimbali katika sekta yetu ya elimu katika mamlaka za serikali za mitaa. Ni vema tukafuata miongozo hiyo. Ziko tuhuma au yako maneno, wako ambao wengine wameingia kuwa maafisa elimu kwa kutoa rushwa, wako wengine amepata ukuu wa shule kwa kutoa fedha. Kweli si kweli? Au kwa sababu mnaguswa? Tutaendelea kuyaangalia kwa umakini mkubwa. Tunataka mtu anayepata nafasi ya uongozi awe ni yule ambaye kweli ni mahiri, awe ni yule kweli ambaye anakidhi vigezo vyote vilivyowekwa. Lakini yako pia maneno kwamba wako baadhi ya maafisa elimu ili aweze kuteua baadhi ya wakuu wa shule, ukipewa nafasi kwanza utoe pesa, lakini la pili kila mwezi wanapeleka pesa. Na naamini mnayajua. Sasa mimi niseme tu kwamba kama yapo hayo kwa maafisa elimu yakome, kwa wakuu wa shule yakome, na ikitokea wewe mkuu wa shule unaishinikizwa kutoa fedha kwa yoyote, nitaacha namba zangu hapa, tafadhali msisite kuweza kutoa taarifa na tutawalinda. Tuko pamoja eh? Tunataka watu wanaofanya kazi bila kupata mashinikizo ya aina yoyote, kwa sababu ukitegemea mkuu wa shule kama ameingia kwa kutoa fedha, kama wanaweka neno kama, si ndio? Si lazima atatafuta namna ya kurudisha hiyo hela. Anairudishia wapi sasa? Lazima kuna kitu katika utendaji wake na ufanisi lazima hakitaenda sawa ili arejeshe ile fedha. Kwenye hili nipende kusema tuko macho na mtakuja kuona mabadiliko mengi tu yatakayoendelea kufanyika na hatua stahiki zingine za kisheria na hata za kijinai zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya hao. Kwa kama yapo, rai yangu naomba yakome. Kwa upande wa usimamizi wa miradi, kama nilivyoeleza mwanzoni, tutaendelea kuleta fedha za miradi katika sekta ya elimu kwa upande wa shule zenu. Tuendelee kusimamia vema fedha hizo za miradi na kuhakikisha kwamba viwango vinavyotarajiwa basi nakuwa ni viwango vya hali ya juu na shule zetu zinaweza kukamilika kwa fedha zile ambazo zimekasimiwa na kunakuwa na thamani halisi ya fedha. Lakini ni vyema pia tukaendelea kufanya vikao vya mara kwa mara kwa upande wa mashule yetu, kwa kuwa karibu zaidi na wazazi, ili kuona ni kwa namna gani tunaendelea kuboresha elimu tunayoitoa. Kwa upande wa viongozi, ni vyema pia mkaendelea kuwa na mpango kazi wa utendaji wenu unaotekelezeka, lakini pia unaopimika. Lakini vile vile tumekuwa tukishuhudia vitendo mbalimbali vinavyoendelea vya ukatili dhidi ya watoto wetu mashuleni, lakini vile vile ukatili ambao unaendelea pia dhidi ya watoto wetu majumbani. Ni vyema kama walimu, Lakini pia wakuu wa shule na maafisa elimu tukaona umuhimu wa kuweka mazingira mazuri ya ulinzi na utoaji wa taarifa za ukatili na vitendo vyote visivyofaa ambavyo wanapitia watoto wetu mashuleni, lakini vile vile wanapokuwa majumbani. Ni vema tukawajengea kujiamini, kuweza kutoa taarifa. Kwa ni vema pia mkaangalia mfumo wa taarifa, utoaji wa taarifa ulioko mashuleni ili kuhakikisha kwamba watoto hao wanalindwa na kuweza kutoa ripoti ya vitendo vyovyote visivyofaa dhidi yao. Lakini mwisho kabisa, huduma kwa wateja na lugha. Tumekuwa tukiona vitendo vya huduma zisizofaa zikiendelea kushamiri. Naamini mmekuwa mkiona katika mitandao ya kijamii lugha zisizofaa katika sehemu zetu za kazi. Na kwenye hili inawezekana ngie tukajiamini tukaona labda hii itakuwa ni labda sekta ya afya tu, si ndio wanafuatwa zaidi na wahitaji huduma au wagonjwa. Hata kwenu huko mashuleni na katika sehemu zenu za kazi ziko huduma mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakizifuata. Na kwenye eneo hili tutaweka watu wengi tu wa mitego. Tutaweka watu wengi wa mitego. Wengine watakuwa wakija hata kutafuta huduma, wala sio watafuta huduma. Lengo ni ufuatiliaji na kuweza kujua nini kinaendelea huko katika sehemu zenu za kazi. Kwa tuendelee kutoa rai, tuboreshe huduma na tuwe makini na lugha zetu tunapotoa huduma, na tutoe huduma kwa viwango vya juu, viwango vinavyofaa.